Fursa ipo, tujipange vizuri, tufanye biashara, tupeleke marejesho kwa wakati, kila jambo linawezekana. Lakini muhimu sana tumeona tuitane ili kwa kweli wananchi wafahamu juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mikopo imezungumzwa, lakini mikopo ipo. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mikopo mmeshapata. Kwa hiyo na wale wenzetu ambao wanaomba mikopo ili na wao wajikwamue katika umaskini. Waziri, tunashukuru sana kwamba hii mikopo watu wetu wanaipata. Kwa hiyo ninyi wenyewe ni mashahidi wazuri, muendelee kuwaeleza wananchi wengine ili waweze kupata mikopo hii. Mimi kama mheshimiwa diwani wa kata ya Mikocheni niko bega kwa bega na ninyi, ndio maana una baadhi mmepata, lakini hata kwa wale ambao hawajapata, mikopo hii inatolewa kwa kila kota, inatolewa mara nne kwa mwaka. Kwa hiyo na wao pia mikopo watapata. Kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kusaidia wananchi wajikwamue kiuchumi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuwaona na mmeitikia wito wetu. Jambo hili ni vizuri likazungumzwa. Juhudi ambazo anafanya Mheshimiwa Rais lazima tuwe kifua mbele kuzizungumzia. Kwa hiyo mimi ni waasi, itakapofikia marejesho basi mjitahidi kufanya biashara zenye tija kama mlivyoandika kwenye maandiko yenu, ili hatimaye tuweze kurejesha marejesho kwa wakati, ili wananchi wengi wapate fursa ya kukopa.
Kwa majina naitwa Mwanahija Masudi, afisa maendeleo ya jamii kata ya Mikocheni. Siku ya leo tulikuwa tunatoa mikopo kwa ajili ya vikundi ambavyo vimenufaika kata ya Mikocheni. Tumejaliwa kuwapa mikopo vikundi vipatavyo vinne vyenye jumla zaidi ya shilingi milioni 160. Tumeanza navyo kutoka chini kabisa kwa kuwapa elimu jinsi gani ya kuunda kikundi, namna ya kuandaa katiba na vitu ambavyo vinatakiwa kusajili katika mfumo wa kielektroniki. Vile vile tumewasaidia katika namna gani nzuri ya kufungua akaunti ya kikundi na namna ya kukuza biashara zao. Kwa hiyo kupitia mikopo hiyo waliopata leo, nadhani watakuwa ni miongoni mwa fursa za kukuza ajira kwa watu wengine ambao hawajapata mikopo katika kata yetu. Vile vile watakuwa wajumbe wazuri kuwafikishia taarifa watu wengine kwamba mikopo ya asilimia 10 inatolewa na haina riba. Napenda kutoa wito kwa ambao bado hawajapata mikopo kwamba milango iko wazi, pesa zipo, kwa sababu makusanyo ya asilimia 10 yanaendelea kukusanywa na vikundi ambavyo vimekopeshwa mikopo vinaendelea kurejesha. Kwa hiyo hela inaingia. Kwa hiyo vikundi ambavyo bado havijapata fursa ya kupata mikopo waje ofisi zao za kata, wapewe taratibu kupitia maafisa maendeleo ya jamii, wakagulia miradi yao, wapewe ushauri wa kitaalamu namna gani ya kukuza biashara zao ili wawe miongoni mwa watu ambao watanufaika na hizi fursa za mikopo.
Kwa majina naitwa Salum Moshi Edward, natokea kikundi cha Chamabavi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Chamabavi na ni miongoni mwa vikundi vilivyonufaika kupata mikopo katika hii manispaa yetu ya Kinondoni. Sisi kikundi cha Chamabavi tumefaidika na tumepata mkopo wa shilingi milioni 125 kwa dhumuni la kununua tata na kuendesha mradi wa usafirishaji katika manispaa hii ya Kinondoni. Malengo yetu ni kutekeleza maandiko au maombi yetu ipasavyo kabisa. Kwa hiyo hatuna shaka tutakamilisha zoezi la kununua tata na tayari tumeshafanya prosesi zote kwa ajili ya kununua tata. Kama sasa hivi tumeshapata ile invoice na tayari tumeshaanza taratibu za kulipia pamoja na bima yake. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza kukimbizana kwa ajili ya kupata route, yani ya kusafirisha abiria. Baada ya hapo tutaanza marejesho na tunaamini tutafanya marejesho kwa wakati sahihi kabisa, ili hizi fedha ziende kuwanufaisha wanavikundi wengine.